Tatu, kwenye jamii ambayo inamzunguka yule mgonjwa mwenyewe, jamii yote inamnyanyapaa kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini pia jamii naye inapata umaskini, kwa sababu hata taifa sasa tunakuwa maskini. Kwa sababu gani? Chanzo cha nguvu kazi ambacho kwa ajili ya uzalisha kinakuwa kimepungua. Kwa hiyo utakuta kwamba kunakuwa na hali ya uduni na umaskini. Watoto ambao wameachika katika familia za wazazi ambao wamepata fistula sasa wanaanza kutapatapa, ndio wale tunapata watoto wengine mitaani. Kwa hiyo hii ni shida ambayo ipo, na ndio maana sisi chama cha madaktari tukaona kwamba hapana, hebu tuendelee kuongeza wigo wa kuwasaidia wakina mama. Ndio tumekuja hapa Mpanda Katavi kwa ajili ya kuwatambua na kuwapatia matibabu bure. Lengo letu sisi ni kuwarejeshea tabasamu wakina mama wote wenye changamoto.
Mwingine mwanamke anapopata ujauzito inawezekana kutokana na miundombinu, umaskini, mtu anaona afadhali tu niende nikajifungulie kwa mkunga. Na wakati mwingine anayezaa ni mtoto katika umri mdogo sana, kwamba hata nyonga zake hazina uwezo wa kuhimili mikiki ya uzazi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba anatakiwa mtu ajifungue katika umri unaotakiwa. Pia binti anatakiwa awe na lishe ya kutosha, kwa sababu mtoto wa kike anatakiwa pia katika ukuaji wake ale vizuri, ili awe na maumbile yake yawe yaliyokomaa na yatakayokuwa yana uhakika wa kuweza kuhimili vitu vya uzazi. Sasa kama ataweza kuzaa katika umri kuanzia miaka 20 na kuendelea, kwa sababu tuna uhakika kwamba amekomaa kiasi fulani, kwa hiyo aende akajifungulia hospitali. Unaweza ukakuta mwanamke anapokuwa mjamzito akabaki tu nyumbani kwamba wacha tumpeleke kwa mambo ya kienyeji, akaenda akajifungulia nyumbani, wakahangaika tu wakunga wa jadi. Hii ndio inayoleta matatizo, kwa sababu wanakuja kumhangaikia baada ya kuona kwamba hajifungui, masaa yanazidi kwenda, anapokuja kufika hospitalini anakuwa tayari mambo yameshaharibika, na pale watakapofika tayari tatizo linaweza likamtokea ile la kupata fistula, au wengi wanakuwa wamepata fistula wakiwa nyumbani.
Lengo kubwa sana la sisi kuweza kufika katika huu mkoa wa Katavi ni kuja kutoa matibabu bure ya fistula, ambao matibabu haya yatahusisha fistula pamoja na kuchanika msamba.
Mm.
Kwa nini tumeamua kuja Katavi? Kwa sababu ya nature ya ugonjwa ambavyo jinsi ulivyo, kama ambavyo wenzangu wametoka kuelezea, ile hali ya mwanamke kuloa, kuwa na unyevunyevu muda wote, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kutoka Katavi kwenda sehemu nyingine mbali zaidi kutafuta matibabu, kwa sababu atakaa kwenye basi muda mrefu, anaweza akawa kero kwa abiria wengine. Kwa hiyo sisi kama chama tukaona ni vyema tumfate huyu mwanamke aweze kutibiwa katika eneo lake. Kwa hiyo tutakuwepo hapo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kutoa matibabu haya kuanzia tarehe 19 ndo upasuaji utaanza. Lakini hata sasa hivi mtu ambaye anakuwa na hii changamoto anaweza akafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi na akasikilizwa, akaonwa na madaktari na kupewa utaratibu mwingine unaofuata.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Matibabu haya ni bure kabisa, kumaanisha kuwa mgonjwa hatachangia kitu chochote, hata shilingi 100. Maana yake yamefadhiliwa na wafadhili na wadau mbalimbali, amini wadau wa fistula ambao ni hili shirika la Fistula Foundation ambao ndo wanashughulikia na kukava hizi gharama zote za matibabu. Kwa hiyo pia tunatoa nauli kwa wagonjwa wote. Nauli kutoka ambapo mgonjwa yupo nyumbani kwake, hata kama atapanda bodaboda, atapanda daladala, kutoka pointi moja mpaka pointi nyingine.
Mm.
Hiyo nauli yote tunamlipia aweze kufika hospitali, na akifika hospitali pia atapata chakula ambacho kitakuwa ni milo mitatu kwa siku, atapewa maji na huduma nyingine zote muhimu ambazo zitaweza kumwezesha aweze kukaa vizuri akiwa hospitali. Na baada ya matibabu watapewa pia nauli ya kurudi nyumbani. Tunafanya hivi kwa sababu kama ambavyo ameelezea wenzangu, wengi hali yao ya kiuchumi inakuwa chini, wanakuwa wameacha hata kujishughulisha kwenye zile shughuli zao za kibiashara kwa sababu ya aina ya ugonjwa ambao wako nayo. Kwa hiyo kutoa hivi vitu, kufanya matibabu bure, kutoa nauli na chakula itawezesha asilimia kubwa ya wanawake ambao wenye shida hiyo na ambao wenye uwezo ambao uko chini waweze kufika ili wasaidiwe. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa yoyote ambaye anatusikia, kama kuna mtu unamfahamu ana shida hiyo aweze kufika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi kwa ajili ya kusaidiwa. Lakini pia sisi tumekuwa tukifanya kambi katika mikoa tofauti tofauti kuwafikia wanawake. Kwa mwaka huu tulifanya kambi Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, Tulikuwepo Kagera, tumetoka Mtwara mwezi wa 6 na tumekuja Katavi na tutaendelea kufanya hivyo kwenye mikoa mingine. Lakini kambi hizi tunazofanya si matibabu tu, inaambatana na utoaji wa elimu kwa jamii. Kama hivi ambavyo tumekuja kwenye redio, wanajamii wanatusikia fistula ni nini, na tutaenda huko wilayani kutoa elimu kwa wananchi kwa njia ya vipeperushi, kwa njia ya kuongea nao moja kwa moja, na kutumia wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa sababu tunaamini wao wako karibu sana na wananchi na ni rahisi kwa mhudumu wa afya ngazi ya jamii kuweza kumjua na kumtambua yule mgonjwa wa fistula akatulinki na sisi ili aweze kupatiwa matibabu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.